Kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, Coca-Cola Road. Hii ni Clouds TV na hapa ndipo makao makuu kabisa ya kila jambo, mambo yote ya kisiasa, ya kiburudani, ya afya na mengine yote unayapata hapa kupitia Clouds Media Group kwa ujumla. Tumetoka kuzungumzia tuzo ambayo Gea ameipata kama Malkia wa Nguvu akiwakilisha Clouds Media Group na kama mwandishi mmoja kati ya waandishi wengi ambao walipata hizo tuzo za heshima. Na message nyingi za kumpongeza Gea kupitia 0773 160 360. Unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kama ni kumpongeza Gea, kama ni kuhusiana na yale ambayo tumekuwa tukiyajadili kwenye kipindi na mengineyo. Anasema mambo vipi studio, mimi naitwa Godwin Felix kutokea Simiyu Meatu na mzungumzia huyu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiuhalisia tumempata rais makini, hivyo tutegemee mambo makubwa tena zaidi kutoka kwake. Hai kwenu watangazaji wote. Huyu anazungumza kutokana na kauli ambayo, taarifa ambayo tumeionyesha muda si mrefu ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Chalamila. Anasema dada yangu Kija, samahani kidogo. Okay, anaongelea kuhusiana na masuala ya Mheshimiwa Aweso, anampongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Anasema anaunga mkono kipindi pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, hayana ukakasi. Namtakia mafanikio pia na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki zaidi Mheshimiwa Rais wetu. Shukran sana. Josiah kutokea Mwanza anafuatilia kipindi na pongezi sana kwa Gea Habibu. Pia anakubali makala za Special Kabwanga. Shukran sana. Habari Clouds 360, ongera sana kwa Gea Habibu kwa kupata tuzo. Hakika anastahili. Anasema yeye anafuatilia sana vipindi vyake Gea, lakini pia anaangalia sana kipindi chetu na huwa anafurahia sana kwa habari motomoto ambazo tumekuwa tukimpatia. Mama Koku kutokea Chamwino Ikulu jijini Dodoma. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, niko na Paul James PJ, na unaweza kuendelea kututumia ujumbe wako, lakini hapa studio tupo na mtaalamu wa masuala ya afya anaitwa Derrick Nyasebwa ambaye ni mkurugenzi wa Uhuru Hospital, mmoja kati ya wadhamini wetu wa Malkia wa Nguvu. Lakini Derrick amekuwa mdau wetu mkubwa kwenye masuala mbalimbali, amekuwa akijitokeza na kudhamini kila tunachofanya, amekuwa akituunga mkono. Kwa hiyo na sisi tunasema tunamuunga mkono. Kwani Derrick wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi nasema kazi iendelee.
Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi nasema bwana, kazi iendelee Kija na kaka PJ hapa.
Kazi iendelee. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Karibu sana.
Asalamu alaikum.
Walaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Kwa kawaida tumezoea kuona watu ambao hasa ambao imani yenu ni tofauti na imani ya Kiislamu, kanzu huwaga mnazipiga piga siku ya Ijumaa au kukiwa na matukio ya ubwabwa. Mwenzetu
Na biliani.
Biriani mbuzi.
matukio yale. Hapo kwenye kanzu tukikusearch unaweza kukuta una ndizi, una pilipili.
Bwana, kijiko kidogo.
Mnuso wapi leo?
Bwana, imekuwa ni bahati nzuri au mbaya niseme ni bahati nzuri kwa sababu nimekuwa na marafiki wengi wa imani tofauti tofauti. Na leo labda tu watu wajue kwamba miongoni mwa watu walionifanya sana nipende sana kuvaa kanzu ni kakangu Joseph Kusaga.
Oh, really?
Ala.
Kwa hiyo tulijikuta mara nyingi tukisafiri, tukiwa Dubai, tukiwa Zanzibar kwa shughuli za biashara na mahusiano mengine ya kijamii, anavaa kanzu. Kwa hiyo nikaona zinampendeza sana. Kwa hiyo na mimi mwisho wa siku nikajikuta napenda kuvaa kanzu na nikwambie kwamba imeshakuwa utaratibu wangu wa maisha.
Ukaanza kuiga.
Yaani karibuni kila Ijumaa utakuta navaa kanzu. Yaani ilishakuwa utaratibu wangu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kusafiri kidogo kwenda nje, nikipita pale Dubai, nachukua kanzu nyingine na kuja nazo.
Basi usijue akuletee na barakashia.
Tena Derrick, kwa kuongezea hapo, unajua unavyozungumzia kwenye aspect ya kusafiri, unajua ukivaa kanzu unakuwa mwepesi.
Ninayo. Ndio PJ. Unakuwa mwepesi na inakupa heshima.
Mwepesi. Yeah, yani of course kanzu siku zote ni vazi la heshima sana, lakini unakuwa mwepesi.
Inakupa heshima. Vazi la heshima.
Unajua huwezi ukavaa kanzu alafu ukavaa buti ya jeshi.
Buti ya jeje.
Unavaa sandals kidogo nyepesi, unakuwa mwepesi, ni kweli.
Sandals, yani unakuwa mwepesi tu, mwepesi tu, unakuwa mwepesi kiasi kwamba hata kama ni safari ya mbali huchoki sana.
Uchoke sana. Kwa hiyo kijamii imekuwa ni utaratibu wangu wa maisha ya kawaida kwa kweli.
Yeah.
Basi nataka nimshawishi boss Joe aendelee kukushawishi ili unajua kuna jambo hapo katikati.
Basi tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Kuna jambo letu. Derrick, karibu sana.
Yani kama alikuwa Simba amie Yanga, au kama alikuwa Yanga amie Simba,
Yani kuna mie Simba.
Amie Simba.
ili jambo lenu liende.
Ili kuna jambo.
Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Mimi nasema na kazi iendelee tu.
Sawa sawa.
Derrick, karibu sana.
Asante sana Kija.
Habari ya Uhuru Hospital.
Huroso Kija ni nzuri. Tunaendelea vizuri kwa kweli.
Tuseme tu kwamba tumefarijika sana, nadhani sasa ni kuanzia mwaka 2017 tumekuwa sehemu ya Malkia wa Nguvu. Na kiukweli tuseme ni kitu ambacho tunajisikia fahari sana. Labda kabla tu kwenda kwenye Uhuru Hospital niseme jana kuna watu waliomba maoni yangu kuhusiana na tuzo za Malkia wa Nguvu. Na nikasema kwa kweli mimi binafsi, sio kama mkurugenzi wa Uhuru Hospital, lakini mimi binafsi
Na pengine ungesema tu Uhuru Hospital inapatikana wapi?
inapatikana Mwanza.
Asante sana.
Inapatikana Mwanza Uhuru Hospital. Na kabla sijazungumza kidogo kuhusu Uhuru Hospital, lakini kadhani ni vizuri tuweze kupata mtazamo mwingine kuhusiana na tuzo za Malkia wa Nguvu.
Ndio.
Ndio.
Unajua kija kuna wakati na kaka Pija tunafanya vitu tunaweza tukaviona, kuna kitu kinaitwa ripple effect kwenye uongozi. Yaani unafanya kitu kidogo lakini matokeo yake yatatokea hata mwenyewe huyaoni, na kwa sababu huyaoni pengine hutajua yamefika umbali kiasi gani. Nikatoa mifano ya watu wawili. Moja, tulikuwa na mama yetu Profesa Paulina Mele
Mela.
Mela.
ambaye alipata tuzo ya Malkia wa Nguvu kwenye sayansi na teknolojia.
Ndio.
Leo nataka niwaambie Watanzania
Kwenye
Kwenye afya.
kwenye
afya.
Kwenye afya.
afya, sorry. Nataka niwaambie Watanzania ni kwamba hakuna hospitali bila muuguzi.
Sure.
Ni kweli.
Hakuna. Na ikitokea hospitali ina muuguzi ambaye either hana sifa au hana competence, ule neno gani zuri tumie, competence skills zile, uwezo ule, maana unaweza ukasoma ukawa na sifa umemaliza vyeti, lakini pia ile zile skills, uwezo ule hauna,
Uwezo.
Maarifa na nini?
maarifa Hakuna hospitali. Kwa sababu sisi kama madaktari ukimaliza kumuona mgonjwa ukaandika dawa zako, nani anatoa? Muuguzi.
Hakuna muuguzi.
Anayehakikisha mgonjwa wako hapati maambukizi wodini, amebadilishiwa shuka vizuri, amechomwa dawa zake kwa wakati, maana amekula.
Amekula.
Wakati mwingine tunakuwa na wagonjwa ambao hata kuoga hawawezi. Tunakuwa na wagonjwa ambao wakati mwingine wanajisaidia pale walipo,
Kabisa.
wanakwenda wao ndio wanaomsafisha mtu, wanaomuosha. Na mama yetu profesa, unajua ni mtaalamu wa ethics, maadili.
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 Sasa unaweza ukaona huyu mtu alianzisha taaluma hii, hii taaluma inaweza kusurvive mpaka pale siku Mwenyezi Mungu tunaamini katika imani atakapoamua iwe ni mwisho wa nini, wa dunia.
Dunia.
Lakini kitu alichokianzisha ndani ya Tanzania leo kuna mamilioni na mamilioni ya Watanzania na sio Watanzania ambao wameokolewa maisha yao, wamepona, wameondolewa ulemavu kwa sababu huyu mama aliweza kuanzisha taaluma ya uuguzi, na sio tu uuguzi, uuguzi wenye maadili.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona hiyo impact ni kitu, lakini leo vyuo vyote vinakuja kwa sababu ya msingi aliyoanzisha nani? Profesa Paulina.
Profesa,
Profesa Mela.
Kwa hiyo ni impact kubwa.
kweli.
Lakini tuna mama yetu alitoka Morogoro pale. Yule mama yetu alitupa historia jinsi gani ambavyo
Morogoro walitoka wewe?
mama
Ule wa
Yule wa madafu
aliyekuwa anawabadilisha wakina dada kutoka wale wakina dada wanao wakuuza mili yao, lakini kuja kufanya kitu cha halali.
batiki. Kwenye kuuza miili yao, ya, kuja kufanya kitu cha halali. Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nawaambia hebu tufikirie impact ambayo ninasema ripple effect. Fikiria moja ya wale wadada angekuwa na maambukizi pengine ya HIV. Na pengine kwa siku anakutana na wakina kaka 10.
Oh.
Na pengine kati ya wakina kaka 10, watano wakapata maambukizi.
Effect yake ni kubwa.
Wale watano wakipata maambukizi, nao kule walikotoka nyumbani wana watu wengine, na wale watu wao wana watu wao.
na watu wao wanao wengine. Inawezekana eh?
Yes.
Inawezekana kije?
Yes.
Inawezekana. Kwa sasa ukilitazama hili ni kwamba kwa kumuondoa huyu mmoja kwenye ile chain ya kwenda kusubiri usiku, unaweza ukaimagine sio tu jamii lakini serikali imeweza kuokoa mabilioni mangapi, iwe ni msaada au inanunua kwa kuwapatia watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi huduma bure.
Yes. Tena sasa sikiliza, samani Dr. Derrick. Kabla tujakwenda kwenye level ya serikali kukuhudumia wewe kupata dawa, baba ambaye ni mkuu wa familia, umeumiza watu wangapi katika ngazi ya familia?
Baba mimi ni mkuu wa familia. Sasa mimi nitakutolea mfano. Inawezekana huyo baba mmoja aliyefariki kwa sababu ya maambukizi ya ukimwi alikuwa na kijana wake mmoja mdogo ambaye alitakiwa kwenda shule.
Kwa sababu huwezi kufanya kazi. Yes. Ndio.
Kwa sababu alitakiwa kwenda shule, baba amekufa, amekosa karo, kesho anamsubiri Pije akiwa na kisu.
Ndio.
Anakuwa ni mtoto wa mtaani, anamchoma Pije kisu, anakufa.
Yes. Tayari ushaongeza crime.
Umeongeza crime na familia pia ya Pije, tutatengeneza mwingine.
Ndio maana yake. Kweli?
Sio hiyo impact unaiona?
Kabisa kabisa.
Kwa ndio maana mimi huyu mama nikimwona amemsaidia mtu huyu,
Mmoja.
inawezekana impact ingine tusiweze kuiona, lakini kuna impact kubwa sana iliyotokea.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa ndio maana nikasema mimi kwangu hao mamalikia wawili wa nguvu wamekuwa ni wakubwa sana, kwa sababu impact yao ni ya miaka na miaka na miaka ambayo hatuwezi kuja
Inaishi.
Ni kweli.
inaishi. Kwa hiyo hata tukisema leo kama serikali sasa, kama msema Kapije ingeweza kuokoa pengine tuseme hata shilingi 100,000 tu ya kumpatia dawa za maambukizi ya HIV, tukaipeleka kwenye malaria ambapo dawa ile dawa mseto ni shilingi 1000 1500.
Tungeweza kuokoa pia watoto wetu wangapi wa chini ya miaka 5 ambao hawatakufa kwa malaria kwa kupata dawa iliyonunua shilingi 100,000.
Ni kweli. Kweli kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kwamba hii impact haishi tu kwa wale wadada tunaona wametolewa upande mmoja, inakwenda na kati ya cross jamii nzima.
Sima.
Ni kweli kabisa.
Kwa mimi ndio maana nimesema hiki kitu nakiona ni kidogo, na kwa kufanya Malkia wa Nguvu kuna watu pale wataenda kufanya kama yule mama.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Pengine sisi kama Clouds hatuwezi kuwaona kabisa, kwa sababu pengine wako huko Lindi au mbali na Dar es Salaam, hawana watu wa kutupigia simu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini kile kitendo kitawafanya watu wengi zaidi watazame tofauti maisha.
Kabisa.
Lakini ambacho naweza tu kukuambia ni kwamba sisi hatuna jicho la kuona kila
Kabisa.
Hatuna jicho exactly.
sehemu, lakini ndio maana tunao wadau, tunao watu, kwa sababu hata hawa tusingeweza kuwapata kama ni sisi peke yetu.
Wadau. Tusingeweza kuwapata.
Kuna watu ambao wanatusaidia kuona, ndio maana tulitoa nafasi kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, tuambie unampendekeza nani, anapatikana wapi, kwenye namba zetu za simu na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado wapo mamalkia, sio tu wale, wale ni ambao tumewaona, tumewatambua ya, lakini wapo wengi ambao wanafanya vitu ambavyo sisi hatuvioni au hatuvijui, lakini jamii wanayoishi inayowazunguka inaona.
Wengi tu wawakilishi. Inaona.
Kwa hiyo tunaweza kushirikiana pia kuendelea kuwatambua watu wa namna hao.
Kuwatambua wale kule waliko.
Kuna kitu niseme pengine kiko kama sema kiko moro zaidi. Si, Dr. Derrick unaweza kanisaidia kwa sababu uko kwenye industry ambayo pia inadili masuala ya hospitality na vitu kama hivyo, na ndio pengine zikaitwa hospitali, ukarimu ule na nini. Kuna mtu anafanya ukarimu akiwa duniani, yani ni mkarimu pengine naturally. Mimi naweza nikasema kwa mfano Profesa Paulina Mela alizaliwa na ukarimu. Sijui kama unaweza kunielewa kuanzia pale kwamba ukarimu wake sasa akaustretch akaupeleka kwenye taaluma.
Na kuanzia na kuelewa.
Yani hospitality iwe sehemu ya iwe ndani ya taaluma, ili taaluma ikija huku ikikutana na hospitality ikae vizuri.
Iwe ndani ya taaluma.
Sasa asante sana.
Iweze kutoa matokeo chanya zaidi.
Mtu kama yule hii leo mama Profesa Paulina Mela, kitendo cha kupokea, sina uhakika, lakini naamini alishawahi kupata tuzo zingine labda, lakini hii ya Malkia wa Nguvu ya juzi anapewa tuzo ya Malkia wa Nguvu.
Zingine huko katika maisha yake alitoa machozi.
Unajua neno tu lenye title Malkia wa Nguvu, unajua kitendo ambacho kinaweza kumuongezea mtu siku za kuishi,
Ni kweli. Na nikwambie kitu kimoja PJ, katika umri wangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia kuweza kuishi duniani, kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza. Mara nyingi watu wanaoleta impact kwenye maisha wanaishi maisha mazuri na ya amani zaidi kuliko watu wasioleta impact.
au sio?
Kwangu mimi dunia hii ina watu wa aina mbili. Ina watu wema na aina nyingine ya watu. Ina watu wema na aina nyingine ya watu.
Na aina nyingine.
Ninachosisitiza siku zote, tuhakikishe tunapokuwepo katika dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, tuweze kuwa watu wa kuleta impact. Impact sisi tunasemaje? Kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Matokeo chanya au mabadiliko chanya.
Kwa sababu kisaikolojia na kitaaluma ya daktari kuna kemikali moja inaitwa endorphin. Endorphin ni kemikali inayozalishwa pale mtu anapo, utasikia mimi bwana nataka satisfaction. Ulishasikia watu wanasema mimi nataka
Yeah.
Yeah.
satisfaction, nataka kusikia nafsi yangu inaridhika. Kile kitu hakitoki kwa bahati mbaya, kwamba nimefanya kitu chema kwa mtu nikaona matokeo chema, nasikia raha. Ile raha inatengenezwa, inatolewa, unaipata baada ya kuwa kuna kemikali inaitwa endorphin inayotolewa kwenye mwili, ndio inafanya ujisikie raha.
Yes.
Na inapokufanya ujisikie raha, PJ, kitaaluma unaongeza siku za kuishi, kwa sababu kitendo cha kujisikia raha kutokana na kemikali inaitwa endorphin kunasaidia zile kemikali zinazotolewa na mwili ukiwa na hasira, ukiwa hauna furaha, zisitoke, kwa sababu zile ndio zinakusababisha uweze kuzeeka mapema.
Ndio.
Na ili nitawatolea mfano.
Safi kabisa.
Mara nyingi watu wengi wanavyokuwa kwenye uongozi, nichukulie mfano Rais Obama. Rais Obama wakati amekuwa katikati ya uongozi, tulikuwa tunamuona kabisa anazeeka.
Yeah.
Alipotoka kwenye uongozi, unamwona anakuwa kijana.
Yes.
Unajua kwa nini? Ni kwa sababu kwa wakati wanapokuwa viongozi wanakuwa na stress katika kiwango cha juu sana, zinazosababishwa na kutoa na kemikali. Huko ambapo kuna watu wanapiga mabomu, huko ambapo kuna magaidi wanakuja, huko ambapo kuna watu wanalia wana bima ya afya, kuna watu wamepata ajali wamekufa. Unakuwa ni mtu wa kupokea taarifa mbaya nyingi kuliko taarifa nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo unajikuta mara nyingi unatoa kemikali nyingi zinazokufanya uzeeke mapema. Ndio utasikia Waswahili wanamsema rais wa sumu hizo kwa lugha rahisi.
Sumu hizo.
Waswahili wanasemaga kwamba bwana fly na ukicheka unaongeza siku za kuishi. Huwa ni statement ambayo inatamkwa kirahisi, lakini ina scientific, ina maana na ina sababu za kisayansi nyuma yake.
Ina maana kubwa.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanaofanya vitendo vya kuweza kuleta matokeo chanya kwenye jamii huwa wanafurahia kwa kuona yale matokeo yameweza kubadilisha jamii.
Yeah.
Derrick, hapo hapo. Maisha lazima yaendelee.
Maisha lazima yaendelee.
Shughuli lazima zifanyike. Umemtolea mfano Rais Obama, lakini tunao viongozi wengi sana ambao ni vijana wa umri wetu, anapoingia kwenye madaraka miezi 6 tu unamuona anabadilika.
Unamwona anabadilika.
Sasa tufanyeje? Kwa sababu maisha lazima yaendelee kama nilivyosema.
Maisha lazima yaendelee.
Tufanyeje ili kuhakikisha kwamba ngozi zetu, miili yetu, yani nuru inaendelea kuwepo, afya inaendelea kuwepo, furaha inaendelea kuwepo.
Inaendelea kuwepo.
Tunafanya nini ili kuiondoa hiyo?
Lakini pia na matokeo tunayoyataka kwenye uongozi yanaendelea kuwepo.
Yes.
Na mimi hoja yangu sisemi tumkute mtu kaiba pesa za serikali tucheke. Hapana. Lakini nachokisema jinsi unavyo react, jinsi unavyochukua hatua kulingana na jambo. Mimi nitakupa mfano, kunaleta matokeo makubwa. Nitakupa mfano. Mimi mentor wangu kwenye leadership, aliyekuwa ananifundisha uongozi, anaitwa Profesa Majinge. Profesa Majinge ndio mwenyekiti wetu wa bodi ya Muhimbili sasa hivi. Profesa Majinge alikuwa anaweza akakukamata umeiba na anakufukuza huko anatabasamu. Yaani bado matokeo, kwa sababu umeiba unastahili kufukuzwa kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini na Code of Conduct na Ethics, lakini atakuja kukwambia nakufukuza kazi.
Taratibu tu.
Kwa sababu taratibu si zipo. Yaani kwa nini mimi nikasirike wakati unatakiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu? Kwa tulifundishwa kwamba unapokuwa unachukua hatua bado huna sababu ya kukasirika kama hatua ziko sahihi.
Huna sababu ya kufoka.
Huna sababu ya kufoka, huna sababu ya kupiga makelele. Kwa katika taratibu zile zile bado unaweza ukachukua maamuzi yale huko unatabasamu. Kwa hiyo jinsi message yangu ni kwamba jinsi unavyo react katika mambo. Sababu nategemea kwa kweli kama kiongozi utakutana na mambo magumu kila siku, utakutana na mambo ya kuudhi kweli, utakutana na mambo katisha tamaa. Wakati mwingine pia viongozi wetu ni binadamu. Kuna siku pia wanakata tamaa. Kija kuna siku unaamka uko nafsi yako iko chini, unaona umepoteza kila kitu, desperate.
Desperate. Yeah.
Unatamani yani hata kwenye hiyo shughuli usiende tena.
Unatamani hata kwenye dunia usiwepo.
Kweli kweli kabisa.
Kabisa.
Ndivyo maisha yana siku za furaha, yana siku za chini, lakini mazingira yanapotokea, wewe una react vipi kuhakikisha kwamba moja ya siku maisha lazima yaendelee, lakini bila pia kuathiri afya yako.
So, yaendelee. Yeah.
Kwa mimi natoa ushauri kwa viongozi wengi vijana wenzetu, sababu na viongozi wetu wengi wazuri sana, jinsi ambavyo wana react kwenye changamoto wanazokutana ambazo wanabidi wazichukulie hatua, kuna maana kubwa sana, moja kwa afya zao, lakini pili kwa ustawi wa jamii yetu. Tusingependa kuona kuna kijana kiongozi ana miaka 35 mpaka 45 unaweza kunywa vidonge vya hypertension, vya pressure. Na kiukweli kama una react mara kwa mara utatoa kemikali inaitwa adrenaline. Moja ya sifa ya adrenaline inasababisha mishipa ya damu kusinyaa, constriction. Mwisho wa siku unasema mishipa inaposinyaa unaongeza pressure kwenye damu yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo jikuta umeingia kwenye uongozi hauna pressure, siku na maizo na pressure. Umeingia hauna kisukari, siku na maizo na kisukari. Sasa ndio umepata viela kidogo, unatakiwa kuanza kula kuku, unaambia usiweke mafuta. Usile sukari kidogo.
Jamani.
Sasa una hela alafu vinono upigi mzee.
Sasa
Hizo hela hata hazina faida.
si unanielewa kaka Pije?
Ndio bwana.
Kwa hiyo ni vizuri sana katika kutunza afya zetu, jinsi tunavyo react inamata sana kwa ustawi wa jamii yenyewe, lakini pia kwa ustawi wa afya zetu wenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani unaona pengine hata hapa nchini kwetu sina uhakika, inawezekana kuna viongozi wetu wakati kwenye uongozi walikuwa unaona kabisa yani uso umejikunja, lakini baada ya hapo mzee siku hizi bwana, mzee siku hizi anakuwa kijana.
Wapo. Wapo. Na huwa tunajiuliza kabisa. Hivi tunakaa kwenye mastori unasema, mbona fulani amezeeka haraka?
Mbona mzee siku hizi amezeeka haraka?
Yaani juzi tu alikuwa kijana, leo mzee.
Ukimchukua alivyoingia,
Kuna habari gani?
Kwani anasemaje
kwani anasemaje
Kwa nasemaje?
mwenyewe?
mwenyewe?
Dr. Derrick, hebu turudi hapo hapo kwenye Malkia wa Nguvu. Umekuwa ni, naweza nikasema ni mdau, lakini pia mwanafamilia wa Clouds Media Group.
Mshirika.
Ni kweli.
Nafikiri umeshakuwa katika level hiyo.
Ni kweli.
Malkia wa Nguvu ni tukio ambalo lilikuwa linawahusu tuseme akina mama, akina dada, dada zetu. Halikuwahusu wanaume. Inaweza kuwa liwahusu wanaume indirectly.
Indirectly.
Sawa bwana. Kitu gani ambacho kilipelekea Uhuru Hospital ikaingiza nguvu katika Malkia wa Nguvu?
Kaka Pije, nikwambie ukweli kabisa. Na hii nitatolea mfano mimi na wewe ili kija ataka pembeni kidogo.
Haya, ngoja nitulie.
Atusikilize kidogo kama wanaume tunabadilishana mawazo.
Wewe.
Ulishakuona baba akiugua nyumbani na mama akiugua nyumbani? Malaria tu. Wala usiseme magonjwa makubwa, malaria.
Malaria.
Siku mama akiugua malaria na siku baba akiugua malaria. Hiyo familia inakuwaje huko ndani? Tuseme siku baba akiugua, familia inakuwaje huko ndani siku hiyo?
Make baba si ndo jembe.
Ehe. Ule uvumilivu wa baba kwenye kuugua na mama, unaonaje?
Huko tofauti.
Sisi tukiugua hata malaria, humo ndani kila kitu kinasimama.
Ni kweli?
Sio kweli.
Lakini wakina mama wakiugua malaria, utapata nafasi yako kije.
Ngoja utapata nafasi yako. Hatutakudhulumu. Hamna dhulumati, huu mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu ushe wangu. Wakina mama wakiugua, anaweza akaugua na bado akaingia jikoni, akaenda akapata watoto shule.
Oh. Kumbe ulimaanisha hivyo. Hapo sawa. Nakuunga mkono.
Una haraka sana binti.
Oh. Kuburia chini.
Nilikuwa uliposema kila kitu kinasimama, ndio moyo wangu pia ulisimama, ulinishtua.
Lakini inawezekana sisi hata tusisensi kwamba wanaumwa.
Ni kweli.
Ataugua na ataendelea na majukumu yake, wakati ukimuona kweli kalala unasema kweli leo.
Kweli leo kuna shughuli.
Lakini sipije tukiamka na kichwa tu kinauma
Oho.
Kila mtu ajue.
mpaka mama anaweza, kila mtu ajue na anaweza akacha cha kufanya. Sasa maana yetu ni nini? Pije dunia hii inakuwa bora zaidi, ninachokiamini mimi, pale ambapo wakina mama wanakuwa bora. Na mimi kiukweli niseme kwa uzoefu wangu, umri wangu narudia sana niliyopata duniani.
Yeah.
Leo kuna wakina mama wengi sana. Sisi inawezekana tumekuwa bora kwa sababu wakina mama wengi, wakina mama zetu walikuwa strong kwenye familia zetu
Ni kweli.
Kabisa.
kuliko sisi wakina baba.
Kweli.
Hatusemi ati unaweza ukajikuta unatoa karo na kwenda watu, lakini ambaye anajua unafanya nini asubuhi mpaka jioni ni mama. Na leo pija hata ukipita kwenye magenge yetu, wakina nani wengi unawakuta wamekaa pale?
Akina mama
Wakina mama, wakina baba, wakina mama kwenye magenge mengi.
kwenye magenge ya vyakula vyakula. Sio akina mama ndio.
Na wakina mama, na unawakuta hicho kipato chao kidogo, utashangaa ndicho ambacho analipa kodi ya nyumba, amepeleka mtoto shule, na matumizi yamepatikana nyumbani, na kikoba akapeleka.
Yes, peleka mtoto shule kabisa. Na kikoba kapeleka.
Sisi hatuna vikoba. Pia sisi wanaume hatuna vikoba, lakini atahangaika, atakuwa na vikoba hata vitatu vinne.
Tuna sema kweli. Yeah.
Mwisho wa siku ni kwamba hoja yetu ni kwamba sisi kama Uhuru Hospital tunasema na sisi hatuna interest na tukio siku ya tuzo. Tuna impact na tuna interest na impact inayotokana na siku ya tukio lenyewe. Wangapi waliomuona mama yetu Paulina watakwenda kufanya mema?
Ni wengi.
Wangapi waliomuona mama yetu kutoka Morogoro watakwenda kufanya yale mema?
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa tuna impact sana kweli, tukio tunataka litokee kwa sababu tunajua matokeo yake kwenye jamii ni makubwa zaidi kuliko sisi yale tunayoona siku ya tukio kwenye ukumbi.
Ni kweli, kweli kabisa.
Kwa tunaamini kwamba katika kupitia Malkia wa Nguvu, wakina mama wengi watatiwa moyo, watapata nguvu ya kunyanyuka na kupambana tena, watapata nguvu ya kuhakikisha familia zao zinakula, watapata nguvu ya kuhakikisha kwamba familia zao zinakuwa na watoto na tabia njema, na kesho taifa hili linakuwa na matokeo mema.
Kitu kikubwa ambacho kinachangia sisi wanawake kuwa malkia wa nguvu kama ulivyosema, kinachochangia sisi wanawake kuhudumia familia zetu, kwa sababu Derrick, ukiamka kwenda kazini, mke wako atahakikisha nguo yako safi, imenyooshwa vizuri, umekunywa chai kabla hujaenda kazini, gari iko vizuri na kadhalika.
Uko sahihi. Mimi hata kwa mimi mwenyewe binafsi naamshwa na mke wangu.
Mambo yote sisi ndo ambayo tunayasimamia. Wenzangu ambao wameolewa watakuwa mashahidi katika hilo. Na ili haya yote yaweze kufanyika lazima tuwe na afya bora.
Yeah.
Lazima tuwe na afya bora.
Yes, kama huna afya bora haya yote hayawezi
Very true.
Hauwezi.
kufanyika. Nini mchango wenu Uhuru Hospital katika kuhakikisha kwamba wanawake malkia wa nguvu wanakuwa na afya bora?
Kija nimekuwa kwenye industry ya afya katika private sector ni sasa ni miaka 6. Lakini nilikuwepo tangu nadhani mwaka 2010 na zaidi ya miaka 11 12 kama daktari, lakini kama pia kwenye sekta ya afya. Na nakubaliana nawe kwamba ili taifa bila afya haliwezi kwenda kwa namna yoyote. Na kiasi kikubwa cha, utaona hata serikalini wanapambana kila siku, kiwango kikubwa cha wagonjwa wanaokuja hospitalini ni wakina mama, watoto na wazee.
Na watoto,
Na hata katika wazee, sehemu kubwa ya wazee ni wakina nani?
akina bibi wale wa mama
Unanielewa eh? Kwa hiyo sisi kama Uhuru Hospital tukadhani, wazo hili lilikuja hivi kwamba nchi yetu ina mahitaji makubwa ya huduma za afya. Na mimi siku zote huwa nasema ni lazima sisi wenyewe wananchi tujue tunawajibika katika kulisaidia taifa letu kuweza kuwa taifa bora, iwe kwenye afya, kwenye teknolojia au kwenye jambo lingine lolote lile. Na hatuwezi kuiachia serikali yetu ikafanya kila kitu. Sio kwamba haiwezi, inaweza, lakini kwa nini ifanye peke yake na sisi ndio wananchi? Tunaona serikali imeendelea kuweka kiasi kikubwa huko, hasa kwenye sekta, kwenye eneo la kina mama. Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema inapokuja swala la kina mama ni jambo lake la moyoni.
la moyoni.
Na akisema, ulikuwa ukimwangalia tonation, unaona anazungumza kwa hisia kabisa kutoka moyoni kweli kweli. Na sisi tukasema kama hivi ndio mwelekeo. Sisi kama Uhuru Hospital Mwanza tukasema moja, lazima tuhakikishe kwamba tunatoa huduma za kina mama. Kija nikueleze ukweli, huwezi ukatengeneza faida kwa kumfanya mama ajifungue. Yaani kwa mama kutoa mtoto tumboni, unatengenezaje faida?
Kweli.
Yaani sijui unanielewa? Kwa hiyo utatoa chanjo baada ya mama kujifungua, anahitaji Mtoto anahitaji chanjo na vitu vingine. Hizi chanjo utazitoa bure.
Bure ya.
Kwa hivyo utajikuta kwamba hata uwekezaji kwenye eneo la kina mama mara nyingi halitakupa faida. Wamarekani wanasema you cannot make it profit by delivering babies. Watashangaa kama unataka kutengeneza faida. Na ndio utaona hizi huduma pia serikali inasisitiza ziwe bure. Na utaona huko nyuma, hii miaka 5 tumefanya vizuri sana. Kiwango cha vifo vya kina mama kilikuwa kikubwa sana. Lakini kuna tafiti zilizokuwa zimekwisha fanyika kwa nini vifo vya kina mama wakati wanajifungua ni vikubwa. Na miongoni mwa mambo yaliyoainishwa, tulikuwa tuna facility chache kwa maana vituo vya afya, tulikuwa tuna wataalamu wachache katika maeneo mbalimbali. Wakati mwingine tulikuwa tunakosa dawa zile za oxytocin kuhakikisha mama anapojifungua anachomwa ili kusudi kuweza kukata damu kuvuja, sababu damu ikiendelea kuvuja na ndio vifo vingi vilikuwa vinatokea hapo. Mama anavuja damu mpaka anakufa, lakini wakati anavuja damu hata hiyo damu yenyewe huko haipo, kwa sababu huko nyuma kidogo na baadhi ya nchi gharama kukusanya chupa moja ya damu inafika mpaka dola 80. Kwa hiyo ukisikia serikali inatoa damu bure ili kusudi huyu mama mjamzito ambaye atakwenda hospitalini ikitokea basi amevuja damu apate damu, serikali inatumia zaidi ya almost 200,000 kupatia chupa moja ya damu bure. Sio kama pija, sio unaona huo mzigo.
Yana kusema ndio maana nimekaa kimya.
Yaani ukisikia mtu anasema kwamba damu tukusanye damu kwa ajili ya kina mama, jamani tunaomba mje, ni kwa sababu wewe utatoa damu bure wakati una serikali au benki ya damu imekuja kukusanya. Lakini kuna ile mifuko inanunuliwa, kuna kemikali za kuhifadhi ile damu kabla haijafika maabara, kuna mashine zilinunuliwa kwa mamilioni, hundreds of million ya pesa kuhakikisha zile damu zinapimwa, lakini kuna mareagent ambayo yanatumika kupima zile damu, kuna vitendanishi vingine vya kucontrol na kudhibiti ubora vinavyotumika kwa zile mashine. Ukija kujumlisha gharama zote hizo, unakuta damu inachukua mpaka dola 80. Sina hakika na takwimu za sasa za nchi yetu, lakini nilichokuwa najibu kusema ni kwamba kwa Marekani inakwenda mpaka dola 150, kwa tunadhani ilikuwa inakwenda dola 80, karibu 200,000.
Karibu ya.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda pia hospitalini ukifika unaambiwa damu ni bure, lakini kuna vile vifaa vinavyotumika, drip zile, vyote hivyo ni gharama, haviji bure. Kuna gloves zimetumika na vitu vingine. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwamba tunahakikisha upatikanaji wa damu, kwa mfano sisi nitakwambia leo jiji la Mwanza tulitoa mapendekezo. Tukasema jamani, sisi tulioko katika private sector, hebu tushirikiane na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha tunachangia kila mwezi gharama upatikanaji wa damu. Na tumefanya sasa nadhani kwa miaka milioni 3 kila mwezi kuna baadhi ya hospitali zinachangia shilingi 400,000, nyingine 500,000, nyingine 600,000. Tulikaa tukakubaliana kila mwezi.
Kila mwezi.
Lengo ni nini? Tunajua mwathirika wa kwanza na mhitaji mkubwa wa damu ni mama mjamzito, ni mama wakati wa kujifungua. Tunafanyaje mchango wetu sisi kama Uhuru Hospital tuhakikishe kwamba tunaingia kwenye level kuhakikisha tunaokoa maisha ya mama mjamzito. Ilikuwa ni sehemu mojawapo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaisupport serikali yetu kuweza kuhakikisha kwamba inakusanya damu, na ikitokea mama akahitaji kupata damu aipate bure.
Sawa sawa.
Mnafanyaje katika kuhakikisha kwamba hizi huduma, kwa sababu nikiongelea Uhuru Hospital iko pale Mwanza jiji, si ndio? Lakini wanaoteseka zaidi na hizi huduma za afya ni wale wakina mama ambao wako pembezoni kidogo. Mimi nitakupa mfano mmoja. Niliwahi kushuhudia, ilikuwa kama 2008 2009, Mama Yvonne Chakachaka mwanamuziki alikuwa ni balozi wa malaria Afrika nafikiri. Wakati huo Lady Jaydee naye alikuwa balozi nafikiri kwa hapa Tanzania au sina uhakika vizuri sana, nimesahau. Alikuja Mtwara. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi Mtwara. Kwa hiyo Lady Jaydee alikuja Mtwara, Yvonne Chakachaka alikuja Mtwara. Wakati anafika kwenye hospitali ya mkoa pale Mtwara inaitwa Ligula, wakati anafika pale kuna mama alikuwa ametolewa huko kijijini, alikuwa mjamzito, analetwa hospitali, amewekwa kwenye tenga, yani amefungwa kwenye tenga kama mzigo, alafu amewekwa kwenye baiskeli. Ndio usafiri pekee ambao alikuwa unaweza kuutumia kutoka kule.
Alikuwa unaweza kupatikana wakati huo.
Hakuna zahanati kule anapotoka.
Hakuna ambulance kule miaka hiyo.
Hakuna ambulance. Yes, barabara yenyewe mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo inabidi aje kupata huduma kwenye hospitali ya mkoa. Alifariki akiwa anafika pale. Yvonne Chakachaka alishuhudia kwa jicho lake, alitoa machozi kwa lile tukio. Kwa hiyo mpaka sasa, ile ilikuwa 2008 2009. Mpaka sasa hivi ni haya matukio ya namna hiyo naamini bado yapo. Changamoto za huduma za afya bado zipo, ingawa serikali ya awamu ya 5 ilijitahidi, ilijenga vituo vya afya, zahanati nyingi huko vijijini. Sasa ninyi Uhuru Hospital mnafanyaje jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba na ninyi pia mnaweka mchango wenu katika kusaidia hawa wakina mama ambao wanateseka kule vijijini?
Ni swali zuri sana. Kwa hiyo nitakutolea tu mfano ambao ni halisi, nadhani umetokea kama mwezi mmoja miezi miwili iliyopita. Alikuja kakangu Eric Shigongo ambaye ni mbunge wa Buchosa.
Buchosa.
Kaambia bwana mdogo wangu, tunadhani tuna mahitaji ya vitanda kule Buchosa kwetu visiwani kule, nadhani moja ya kituo cha afya.
Mimi mwenyewe natoka Kome kisiwani.
Unatoka Kome kule. Kaambia moja ya vituo vyetu vya afya kule, yes.
Anajua Derek.
Nafahamu. Moja vituo vyetu vya afya kule bwana, tumejitahidi, serikali yetu tumejitahidi, imeweka imejengo zuri kabisa, tumejenga na facilities zipo na vitanda imeweka, lakini bwana napungukiwa kidogo tu vitanda. Unataka tufanye, we mwenyewe unasemaje?
Eh.
Eh? Nikamwambia kakangu Eric usipate shida. Tulichukua vitanda vitano vipya tulivyoviimport kutoka China. Vyenye thamani nadhani karibuni milioni 10 15 hivi. Nadhani sikumbuki vizuri figa yake, lakini at least not less than 10 million. Tulichukua vile vitanda vipya na tukampatia, tukasema tunataka hivi vitanda viende kwenye wodi ya kina mama bure.
Mlimpa bure.
Kabisa.
Wow.
Na nadhani uandishi wa habari ulitoa taarifa kwa upande wa kaka Eric.
Wow.
Siku hizi mimi
Mungu awabariki.
Nice.
bahati nzuri au mbaya sana ninajaribu tunapofanya matendo kama haya tusiende kwenye media, kwa sababu lengo inakuwa ni kwenda kwa maisha ya watu, kusaidia rather than kufanya promotion.
Kusaidia. Tunaweza tukampigia makofi Dr. Derrick na Uhuru Hospital.
Oh, kabisa.
Makofi.
Amefanya kitu kizuri sana.
Wamefanya kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo kaka yangu Eric Shigongo nadhani alijaribu kuripoti kule, lakini mimi binafsi sikupenda kuweka public, na hata kaka yangu Eric ukimuuliza nimwambia kaka yangu Shigongo nisingependa jambo hili liende kwenye media, kwa sababu ninafanya nataka ninapokuwa nimesinzia, yule mama atakayejifungua kwenye kitanda chake aseme asante Mungu kwa aliyetoa vitanda hivi.
Asante sana kweli.
Na unajua dua za mtu wa namna ile hakuna kinachozizuia hapa katikati isifike kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa, hakika.
Na hao watu kija unapokuwa unafanya hivi ndio ambao wanakufanya unaendelea kupata mibaraka.
Ni kweli. Kama unavyong'aa.
Basi tunamshukuru Allah bwana.
Unameremeta Derrick. Derrick unang'ara.
Kama PJ mwenyewe amesema, mimi nitasema nini sasa?
Ng'ari ng'ari Derrick.
Kwa hiyo hiyo sio tu hiyo.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mwaka jana tulitoa microscope kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyosababisha pia vifo vya kina mama ni malaria.
Ndio.
Na ndio maana hata tunapoambiwa ende kliniki zetu tunawapatia tunaita malaria presumptive treatment. Kuna dawa fulani kunyoga SP hata kama umwi malaria. Kwa sababu mama anapokuwa mjamzito, kinga yake ya mwili kutokana na ile mabadiliko ya mwili huwa inashuka. Na inashuka kwa sababu tunasema ujauzito huwa ni foreign body, ni kitu ambacho hakipaswi kuwepo kwenye mwili, ni kigeni.
Ni kigeni.
Kwa hiyo kwa kawaida kinga ya mwili ina tabia moja ya kupambana na kile kitu kigeni na kukitoa. Ndio maana utasikia kuna dada wengine anakuambia mimi nikibeba tu mimba zinatoka zenyewe. Yaani kile nikibeba zinatoka.
Hilo ni tatizo kubwa sana Derrick.
Yaani mwili
Watu wanaweza wakadhani kwamba huwa anatoa. Hapana, ni kwamba kinga yake ya mwili tunasema autoimmune inakuwa kubwa zaidi kwa kila mtoto anapokuja inamreject.
kile kinachoingia kinatoka. Yaani kinga ya mwili inaona kama imekutana na adui.
Yaani rudia hapo.
Na asante sana.
Rudia hapo. Yaani kinga yako ya mwili inapokuwa kubwa sana.
Inakuwa kubwa sana kupita yani kuna wengine inakuwa kubwa sana. Kwa kila kinachokuja mwilini hata kama ni kizuri inakipambana kukitoa.
Sasa hiyo unawezaje kuiondoa hiyo hali sasa?
Kwa hiyo kuna vitu, kuna baadhi ya magonjwa ambayo tunasema ni autoimmune huwezi kuyatibu kabisa, kwa sababu ni kinga yako yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Bwana ni fundi, alitengeneza mazingira kwamba utakapobeba ujauzito ili ukae, kinga yako ya mwili inashuka chini. Na hiyo kija utaona hata unapowapatia watu viungo, kwa mfano unapandikiza figo, hatua ya kwanza tunashusha kinga yako ya mwili ili mwili usiukatae ile figo.
Usikatae ile figo.
Sasa unamsaidiaje mtu wa namna hiyo?
Kwa hiyo vipo vitu ambavyo unaweza ukafanya matibabu, baadhi ya matibabu yapo, lakini kuna mengi pia hayatibiki kwa sababu ni jambo la mwili wako wenyewe kukataa. Sasa utakuta wakati kinga ya mwili inaposhuka, ndio maana wakina mama wajawazito wengi utakuta mara nyingi wanaweza wakapata fungus maeneo ya siri, zilikuwa zinajirudia sana. Wanasema mbona mimi nakuwa hivi? Ah! Yaani sio kitu kibaya kwa sababu fungus inampata mtu mwenye kinga ndogo, na ili ujauzito wako ukae, kinga inafanya nini? Inashuka.
Nashuka.
Na ndio maana wakina mama wajawazito wanapopata malaria inakuwa kali sana kuliko wewe piji au asiyekuwa na malaria akipata.
Sawa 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 sawa.
Na kwa sababu pia tulikuwa tuna changamoto na kwa sababu tulikuwa
Unaona shule hiyo? Asante kwa kuja. Tuendelee.
na kwa sababu pia tulikuwa na changamoto ya utambuzi wa malaria. Nakumbuka mwaka jana tulitoa msaada wa microscope karibu wilaya zote za mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Tulipeleka Ukerewe, tukapeleka Magu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora kipindi hicho alikuwa mkuu wa wilaya Magu, sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Singati tulipeleka kwake, tukapeleka na Misungwi. Lengo lilikuwa ni kupeleka kwa vile vituo vya afya, vituo vya dispensary ndogo ambazo hazina uwezo hata kuwa na hicho kipimo wakati huo.
Ambavyo viko pembezoni kule.
Kwa ni sehemu yetu ya kuisupport serikali. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunawasaidia pia kina mama wengi sana watambue malaria, kwa sababu hatuwezi, uwezekana wamepata. Sasa tuweze kutambua na kuwatibu mapema ili wasipoteze uhai wao pengine na mtoto. Sababu malaria nayo ikiwa kali inaweza kusababisha mimba ikafanya nini?
Katoka.
Ikatoka. Na wakati wa mimba kutoka inatoka pia inaingia na matatizo ya kuvuja damu na kufanya vingine, pia tunaweza kupoteza wakina mama. Kwa sisi mchango wetu kama Uhuru Hospital unakwenda, acha kile tunachokifanya, unakwenda mbali. Na hata sasa hivi kwa mpanga na kakaangu kwamba tutampelekea madaktari bingwa wetu.
Kakako gani?
Kakangu Shigongo, kwa sababu alikuja akaomba,
Oh.
Ah, yeah.
tutampelekea madaktari bingwa, tunaita capacity building, kwenye vile vituo vyake vya bure, Ili wafike kule wafundishe watu wake, wafundishe wauguzi wetu, waweze kuwapatia uelewa zaidi, taaluma zaidi. Hatusemi hawana taaluma, wanayo, lakini sisi kwa taaluma ya daktari tunajifunza kila siku. Ndio utasikia kuna madaktari wametoka India, wamekuja Muhimbili Moi, wamekuja Moi, wamekuja Uhuru, wamekuja na pengine popote pale, wamekuja sio Benjamin Mkapa.
Yeah. Ni kweli. Na kuna, of course kuna magonjwa yanakuja.
Kuna magonjwa yanakuja.
Ndio, yapo.
Kwa tunashare kila siku uzoefu. Kwa miongoni mwa michango tunafanya kama Uhuru Hospital. Tatizo tu ni kwamba sasa hivi watu wengi hawaoni huko kwenye social network kwa sababu tumeamua kufanya tofauti. Yaani tumeamua kutokuweka kwenye position kwamba kila tunacho hatuhitaji chochote kwenye hiyo jamii.
Kwa sababu hamuhitaji chochote kutoka kwenye jamii, mnahitaji kutoka
Tunafanya kama msaada zaidi ya kusema unajua jana tumepeleka huku, unajua jana tumetoa vitanda. Tunadhani ili kusudi Mwenyezi Mungu aweze kutubariki zaidi, tukifanya kimya zaidi tunabarikiwa zaidi kuliko tukiongea zaidi.
Yeah, ni kweli.
Tutaongea vizuri tukimaliza kipindi mimi na wewe, kwa sababu hizo shida unajua
Ni kweli. Ni kweli.
Kama Binti Lindi.
Hata kule Lindi zipo kupitia Binti Lindi Foundation.
Ni kweli. Dr. Derrick, tunataka tukakae kwenye benchi la ufundi muda huu.
Ndio kaka Po.
Kwani wewe unasemaje kwenye kuhitimisha?
Sawa. Mi nasema kwamba moja, kama kuna wadau wengine ambao wana nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasupport Malkia wa Nguvu, tafadhali sana. Hii milango iko wazi. Unajua pengine watu kule nje wanadhani ni Uhuru. Yeyote ambaye anadhani anaweza kuwa na nafasi ya kuweza kusupport basi aweze kusupport moja. Lakini pili, hebu kila mmoja aweze kufanya jambo moja tu litakaloleta matokeo chanya kwenye jamii, na Mungu atatubariki katika level binafsi, lakini pia katika level ya taifa.
Uhuru Hospital iko sehemu gani? Pale Mwanza sehemu gani?
Bwana, Uhuru Hospital iko Mtaa Rufiji karibu na kona kuelekea mlango moja, lakini pia sasa tuna hospitali nyingine ambayo inaitwa Tanzanite ambayo iko pale panaitwa Iseni, ni kata ya Butimba kama unaelekea
Au barabara Mto Rufiji? Kwenye Nyegezi. Iseni.
Pale juu
Nyegezi pale.
Ya
unapandisha
Ndio.
sawa.
tofauti ya hii huduma anazotoa kwa kifupi sana wakati tunamalizia huduma za Tanzanite na Uhuru Hospital.
Kwanza Tanzanite ni hospitali ya rufaa. Imesajiliwa na Wizara ya Afya kama hospitali ya rufaa.
Okay.
Kwa hiyo yale mambo yote ambayo yatashindikana kutibiwa Uhuru Hospital anaweza akapewa rufaa. Lakini pili, Tanzanite tuliamua tu kuweka mpaka kidogo kwamba tuweze kuhudumia watu wote, kwa sababu gharama kija za kuhudumia za kutoa huduma za afya ni kubwa sana. Kwa hiyo tukasema tuweze kuwa na facility ambayo itahudumia watu wa chini pia, kwa sababu sio wote wanaweza kuwa na uwezo wa kuhudumia gharama. Tukasema Uhuru Hospital itabaki kuhudumia watu wa kati na wa chini, then Tanzanite itabaki kuhudumia watu wa juu, ikusudi kitakachopatikana Tanzanite kiweze kuwa kinafidia kile ambacho kimetumika Uhuru Hospital bila kuingiza faida yoyote.
Shukran sana Derrick, na kikubwa Derrick ametuambia hivi, kwenye jamii yako jitahidi fanya jambo dogo tu ambalo litabadilisha hata kwa watu wachache, si ndio?
Hata mmoja tu.
Hata mmoja. Yaani jambo dogo, yani kila siku jitahidi kufanya jambo moja tu litakalobadilisha maisha ya mtu mmoja au litakalomsaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuona ndogo, lakini hiyo inaweza kuwa kubwa, na huwezi jua Malkia wa Nguvu tukakuona tukakutambua kama Malkia wa Nguvu. Mimi naitwa Binti Lindi Kijanusi, tuko na Dr. Derrick Nyasebwa pamoja na Paul James PJ. Tunakushukuru sana Derrick kwa kuwa na sisi. Tumepata elimu kubwa sana na tumaini mtazamaji pia na yeye amejifunza, amepata elimu kubwa sana.
Asante sana Ken. Asante sana.
Tutakutafuta zaidi na zaidi, tutazungumza tena na tena.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi benchi la ufundi na James Tupa Tupa.